Karibu tena basi, kama nilivyokuahidi kwenye sehemu yetu ya mdahalo hii leo, nina wageni hapa kutoka jamii ya watu walio na kimo kisichokuwa cha kawaida. Wengi wanawafahamu kama mbilikimo, lakini wenyewe wanasema hawapendi hilo jina kwa sababu linahusishwa na mambo yasiyokuwa mazuri, kama wimbo fulani ambao wanautaja Mbilikimo Mkora. Mnasema hamtaki kuhusishwa kabisa na wimbo kama huo.
Hatutaki kabisa.
Kabisa, hatutaki hata kama.
Haya, tuanze kwa nyinyi kujitambulisha. Wewe ni Joakim nani?
Mimi naitwa Joakim Mwangi, mimi ndio rais wa hili kundi ambalo linaitwa The Short Stature Society of Kenya. Ni kundi ambalo tulianzisha ili kupigania haki zetu kama watu wa kimo kifupi hapa nchini, na pia kwa sababu ya zile changamoto tulikuwa tunapitia kama watu wafupi.
Naam, na wewe unajiita Sonko. Hiyo hairstyle yako nzuri sana.
Asante.
Ehe, na wewe una wadhifa gani katika hiki chama chenu?
Thank you. Nianze na kujitambulisha, naitwa Joseph Maina, but watu wakanibandika kaniita Sonko, na mimi ni former rais ama former president. Rais aliye mamlakani sasa alichukua kutoka kwangu, na vile tu amekwambia tulishikana tuweze kupigania haki zetu, maana sisi ni binadamu kama wao wengine, isipokuwa tu ni kimo yetu inatupiga chenga kidogo, hiyo mingine tuko sawa. So tuko sawa.
Hata swag mko nayo.
Nani anayo? Sisi tuko sawa.
Na wewe Philip,
Ye, mi naitwa Philip Daudi, ndio National Secretary General wa Short Stature Society of Kenya, na wacha niseme ya kwamba as one of the founders of this association we have our desire yetu ama nia yetu ni kuweza kufikia watu wetu ambao wako na kimo kifupi ili tuweze kuingiza katika kikundi chetu waweze kujua haki zao katika serikali yetu.
nia yenu? Naam, Joakim, hebu tueleze hizi ni haki gani ambazo mnapigania kama watu wa kimo kifupi?
Kama jambo la kwanza ni kukubalika katika jamii, kwa sababu unapata tulikuwa na changamoto sana ya kukubalika. Mzazi akipata mtoto wa kimo kifupi, yeye anaona tu ile kazi anaweza fanya ni kuwa aidha makanga kwa magari ama kuwe comedian kama Mwala. Lakini sasa tunataka jamii iweze kugundua ya kwamba tuko na talanta zingine nyingi. Kuna wenzetu ambao wanaweza fanya kazi ya ukarani, kuna wale ambao wanaweza kuwa walimu, pia kuna wale wanaweza kuwa madaktari. Bora ni kwa wapewe hiyo opportunity na tuweze kutoa hiyo kitu ambayo ilikuwa kwa akili za watu ya kwamba mtu yetu mfupi ni makanga ama ni mtu wa kuchekesha watu.
Sonko, kwa hivyo huwa hamfurahishwi mkiona wengine ambao wanatumika tu kufurahisha watu kwa sababu ya maumbile yao?
Ya, unajua hata wewe tuseme for example, isipokuwa ni maybe siku hizi umetujua, ungekutana na mtu yote mfupi, ile kitu ingekuja tu kwa akili zako ni ati huyo jamaa ama huyo msichana ni nini? Mwigizaji. But apart from that, yes, tunaweza kuwa na hizo vipawa. Kama mimi niko na hiyo kipawa ya kuigiza, but on the other side, mimi ni kocha, mimi ni manager, na naweza kuwa karani pia ama naweza saidia mahali pengi. So hizo chances ndo sisi wanatunyima. Yaani unakuwa ni karani na badala kupe kazi ajaribu aone kama utaweza hiyo kazi, anakuuliza kitu ya kwanza, utafikia hii draw hapa, utaweza kufikisha hizo file hapa? Sasa unaona hiyo ni madharau. So hizo ndio mambo moja tunataka kupigania kabisa, ishe kabisa, maana sisi ni binadamu kama wao.
Philip, wewe unafanya kazi gani?
Yes. Mimi ya kwanza I'm a missionary, mimi ni mhubiri. Ya pili ya kwamba I'm an entrepreneur. So na pia I'm the National Secretary General wa Short Stature Society of Kenya.
Hebu tueleze hii warsha ambayo mtakuwa mnahudhuria katika taifa la Marekani itawasaidia vipi wale wa kimo kifupi humu nchini?
Yes. Ya kwanza ni kuanzia kufahamisha
Watazamaji.
watazamaji wetu ya kwamba tumekuwa tukijaribu kwenda hii washa for the last 3 years, na imekuwa ya kwamba tukifikia inakuwa ya kwamba either ticket imekosa ama nini imekosa, tunakosa kwenda. But this time we thank God because we have a visa and we have
Sponsors ya ticket.
a sponsor ambao wamejaribu kutusaidia ili tuweze kwenda,
Ya tickets.
No.
tukapata hiyo ticket. But on the other hand, naweza sema ya kwamba haja yetu ya kwenda katika ile mkutano ni kuweza kuelimisha wale watu ya kwamba tuko na hiyo kikundi, the challenges, zile mambo ambayo tunapitia tuweze kuwaambia Especially, wacha nipatiane mfano kidogo tu, mfano ya medical. Tunao watu wetu ambao wanahitaji kusaidiwa kimedical, kwa sababu we have different, tunazo aina nyingi za watu wa kimo kifupi. So
Hizi aina ni kama gani sasa? Maki mimi nikifikiria watu wa kimo kifupi naona tu matatizo yao ni ya kimo.
Yeah, it is the same.
Tuko na zaidi ya 200, aina 200 za watu wa kimo kifupi, na katika hao watu inategemea ni sababisho ambayo imesababisha yeye apate hiyo nini, hiyo ufupi. Kwa mfano, kuna wale ambao wako na kimo kama yangu, kuna wale ambao wako na kichwa kubwa, kuna wale ambao miguu yao iko bent, kuna wale wako na
Uti wa mgongo una tatizo.
una tatizo. We have different, tuko na aina nyingi za watu wa kimo kifupi. Yes.
Kwa hivyo Joakim, katika hii warsha mnasema kuwa pia kutakuwa na michezo.
Ndio. Ndio.
Michezo hii ni aina gani?
Kutakuwa na michezo. Michezo ya kwanza ni track events. Hiyo ni ile michezo ya kukimbia, kama ni mbio mrefu, mbio fupi. Kama mimi nakimbia 100 na labda nitakuja na natumaini naweza chukua hiyo gold. Pia tuko na michezo zingine zile za ndani ya track kama kurusha mawe, kurusha mkuki na kurusha ile sahani.
Yeah.
Pia tuko na swimming competitions za watu wafupi. Pia tuko na mountain climbing ya watu wafupi, yule atapanda mlima wa kwanza kufika kule.
Soka.
So itakuwa ni a very interactive seminar ambapo tutaweza kuwaambia zile changamoto tunapata tukiwa Afrika, kwa sababu wale ni wazungu ambao ukiangalia environment yao imetengenezwa in our favor, lakini hapa Afrika bado tuko nyuma. So ndio maana tumeamua hii mwaka lazima tufike huko tuwakilishe nchi yetu, na pia tuende tukawakilishe ama tukatable matakwa yetu kama watu wa Afrika.
Naam.
Na sisi ndio hadi saa hizi it's the first country in Africa kuattend such an event. Yeah.
Sonko, ni wangapi kati yenu ambao watakuwa wanasafiri kwenda Marekani na we mwenyewe utakuwa unashiriki mchezo gani?
So far tulikuwa tungependa sana kusafiri hata watu 20 hivi, lakini kulingana na ile kidogo budget kidogo tulipata na wale sponsorship tulipata watu wanne. Mimi, Joakim, Daudi hapa, Mweni na ndugu yetu yuko Mombasa anaitwa Hussein Kenga.
Kwa hivyo ni watano.
Ya, watu watano. Hao ndo tunatapata fursa ya kusafiri. Na mimi kwa kushiriki nitashiriki mbio 800 ile ya rudisha. Masafa marefu. Najua wale hawajazoea kukimbia. Sisi huku tumezoea kukimbizana na kuku. Mara unaambiwa kimbiza hiyo kuku mkachinje. Tunakimbia naye, endea kiberiti kwa duka, mbio, endea unga kwa duka, mbio. So wale kila kitu anahitaji tu anafinya button inatoka inakuja hapa. So ikifika ni pale kimentally tutakuwa tumewabeat. Yaani ikifika pale ni kuchukua tu hiyo gold rahisi na si tafadhali.
Aha. Kwa hivyo mmesema mtahakikisha kuwa ile sifa ya Wakenya katika mbio mtahakikisha kuwa mmeitekeleza.
Yeah, lazima
Kabisa kabisa hiyo.
tumeiakilisha kabisa.
Aha. Na wewe Philip, hebu tueleze kidogo kuhusiana na kama hii michezo ambayo mtaenda kushiriki. Je, kuna mazoezi yoyote ambayo mmekuwa mkifanya?
Yeah, tumekuwa tukifanya, ni kule tu saa hii mbeleni tulikuwa tunatumia Nyayo Stadium, but at the moment kwa sababu ya renovations zile inafanywa hatutakuwa tukifanya, so we have been doing it in our private ways.
Renovation.
Kama mimi narusha shot put na pia mkuki, and I've been doing it privately, but at least tunapatana na tunanini tunakuwa
Je, mna kocha labda wa kuwasaidia?
yes.
Okay. Joakim, mbona hiki chama chenu kinaonekana kidogo wanawake hawapo?
Yes. Tuko na wanawake. By the way, organization yetu saa hizi in Kenya wanasema tuko watu 3,000, lakini kwa database yetu tuko around 800. So tunaendelea kuongezeka, na ni wanaume na wasichana, wazee hadi watoto wadogo. Sisi tuna register watoto wakiwa wadogo ili tuungane pamoja tuweze kuongea kwa sauti moja.
Naam.
Kwa hivyo tuko wengi kabisa.
Na Sonko, unadhani kuwa Kwa sababu kwa kikundi cha wale ambao wanasemekana kuwa walemavu, hebu tueleze kama mnahisi serikali imewashughulikia jinsi inavyostahili.
Hapo siwezi ndanganya, kidogo wametushughulikia, lakini ile wametushughulikia haitoshi, maana kama kuna msaada yote hufika. Na tane sasa tunajua watu huko kwa National Council of Persons with Disability, sasa tunatengeneza urafiki nao ndo at least wameweza kutufikia, cause hata wao ndo wameweza kutulipia ya tickets na tunashukuru sana, but ile sasa uwezo tunafaa kupata, kama unaona kama hiyo Little People of America au wako na full sponsorship such that wanaweza wakasponsor Kenya mzima kwenda America. Sasa hiyo ndio sasa sponsorship tulikuwa tunataka, maana tukipata hiyo, kuna wale watu bado najua si kila mtu pata hiyo chance ya kusoma. Kapata hiyo, unapata watu wanaanza mabiashara, wengine chochote tu utaweza kufanya. So naweza sema 90% tumesaidika, but ile 10% bado like the other groups vile wanasaidika.
Naam, Joakim, kuna si Joakim, samahani, Philip, tueleze kidogo kuhusiana na kama kuna miradi mingine ambayo huwa mnafanya kama watu wa katika chama hiki chenu.
Yes.
Ile miradi ambayo tumekuwa tukijaribu kufanya, tuko na watu ambao wako na talents, different talents, kama ni za kuigiza, za kuimba, different talents. Sasa tunajaribu ya kwamba tuweze kuempower ili waweze kufikania talents zao. Wale ambao hawawezi kufanya talent, we are trying through the National Council for Persons with Disability kuweza kuempower kama wale ambao wana biashara, we try to through the National Council tunaweza kunini kuwawezesha ili waweze kuendelesha na biashara yao ndogo. Na pia wale ambao wanasoma, especially wale wako school, wana nini, wanapata sponsorship through the National Council. Yes.
Tukimalizia Joakim, ni nini ambacho Mkenya hafahamu kuhusiana na watu wa kimo kifupi, na labda kwa wale ambao wana watoto ambao wako na kimo kifupi wanaweza kuwafikia vipi nyinyi ili kuweza kuwasajili watoto hao?
Okay, kitu ya kwanza yenye naweza penda Mkenya ajue ni ya kwamba mtu mfupi ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye ana familia. Mimi niko na mke na mtoto mmoja. Kwa hivyo ninaishi maisha kama ya mtu mwingine wa kimo cha kawaida. Wakitaka kujiunga na sisi, tuko na Facebook account, wanaweza enda waandike hapo ni Short Stature Society of Kenya. Pia tuko na namba yetu ya simu, wanaweza ichukua. Namba yetu ya simu ni 0714 387 140. Pia katika hiyo safari yetu, kulingana na zile fedha tulipata za kusafiri, tunaona pia bado hazitoshi kwenda juu ya accommodation. Pia mtu ambaye angependa pia kutusaidia, tuko na paybill number ya society yetu ambayo ni 924 240924. Kama sijakosea Bwana Daudi, 240924.
Tena, rudia tena.
Hiyo ndio paybill number.
Hiyo ndio paybill number ya association yetu.
Kwa hivyo ni till number ama ni paybill number?
Ni paybill number.
Na account number basi ni gani?
Account number ni Short Stature Society of Kenya.
Sawa sawa. Tukimalizia, Sonko, wewe ulitaja kuwa watu wanakosa kuwapatia kazi, maanake kitu cha kwanza wanaangalia ni kama utafikia kitu fulani kilichowekwa mahali ambapo pako juu. Unaweza kuambia nini kuhusiana na kuwapa watu kama nyinyi ajira?
Mimi kitu naweza ambia ndugu zetu wa Kenya ni ya kwamba tafadhali mtukubali. Kama kuna mmoja wetu aliye hapa na asiye hapa, anapokuja na makaratasi yake, usiangalie sura ama kimo chake. Jaribu ngojea akili zake vile zitakufanyia kazi. Na hiyo ingine ni kuapili tu vile president wangu amesema hapa. Tumepata air tickets but accommodation bado hatujapata. So kwa hiyo nini paybill number, chochote tu uko nacho turushie, at least tuweze kwenda huko. Na najua tukifika huko tutapata usaidizi mkubwa ambao tutakuja huku pia tushare na Wakenya wenzetu. Usaidizi haitakuwa tu sisi pekee kama SSK, ni ya Wakenya wote. Alafu hiyo ingine mimi bado naendelea kuita rais wetu Uhuru Kenyatta. Tumemtafuta kwa muda mrefu sana since 2013 na sasa tuko 2017. We still need your attention, Your Excellency the President. Tunakupenda na tuna believe ya kwamba Hii kilio utatusikia. Asante.
Naam. Philip, sasa mnasema mko na air ticket lakini mahali pa kukaa hamna.
Yes.
Itakuwaje iwapo watu hawatajitokeza na kuwasaidia?
Tuko na imani ya kwamba watajitokeza, na ndio maana our president amewapatia our pay bill, na naamini ya kwamba Wakenya ni watu ambao wanapenda mtu ambaye yuko na maono, na kwa sababu tumewaambia maono yetu, Wakenya wako na ile moyo ya kusaidia wenzao. So tunaamini ya kwamba tuko na imani ya kwamba kupitia hiyo pay bill wataweza kutusaidia, na zaidi ya hapo hata rais wetu Uhuru Kenyatta ataweza kuingilia na aweze kutusaidia pia.
Naam, asante sana Philip Sonko ambaye ni Joseph na Joakim. Asanteni sana kwa kuungana nasi leo kwenye Mbiu ya KTN na kutueleza kuhusiana na warsha hii ambayo watakuwa wanatarajia kuhudhuria katika taifa la Marekani kuanzia tarehe 27 mwezi huu, ambapo watakuwa wanaangazia masuala mbalimbali ambayo yanawahusu watu ambao wanazaliwa na kimo kifupi, na pia watakuwa wanashiriki katika michezo mbalimbali. Kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Tukutane kuanzia mwendo wa saa 12 kwenye Kivumbi 2017. Wakati mwema.